Mambo vipi?
Tokos. Sumetaka Lingala.
Ah, ndugu yangu hapo sikuwezi. Hapo malizana nako wenyewe.
Yaani bien.
Kwa hiyo nikiambiwa hivyo nijibu vipi?
Yaani nikwambia tokos. Tokos. Tokos tokos.
Tokos.
Fresh fresh.
Au sio? Bwana, umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo leo kama kawaida poa tu. Ndio nilikuwa nataka mimi hivyo. Nilikuwa nataka kwa sababu unajua kulikuwa historia moja na afu watu wa TP waliongea sana. Wakasema hakuna siku timu ya Tanzania itawahi kubaki na ushindi hapa.
Eh bana.
Lakini wajue kama wale walikuwa wanakutana nao ni wengine wengine. This is Young Africans baba. Unajua leo Yanga imevaa ngozi mpaka ya Vita Club.
Ah.
So leo ilikuwa derby ya TP Mazembe vs Vita. Wewe unajua wachezaji wengi pale ni wa Vita.
Ndio.
Na kule ikikuwa Vita na TP Mazembe ni moto ya kuotea mbali baba. So leo lazima wapotee tu. Lazima leo TP Mazembe wapotee. Na sio hapa tu. Na tukienda hata Lubumbashi huko watapotea. Hii ni Yanga. Yanga Hersi ameingiza pale hela. Viongozi na upendo, kila kitu iko pale. Sijui unanielewa. Hersi ajiangalie eti oh, hatujaokota wachezaji sisi. Unajua kuna timu fulani hapa jina kubwa, lakini wachezaji okota okota.
Eh bana.
Sijui unanielewa. Sasa Yanga jina kubwa na imefanya usajili wa ukweli. Walikuwa wanasema oh, sijui wamevunja kibubu, sijui wamevunja kibubu. Wamevunja kibubu lakini wanajua maendeleo. Sasa wanaona okota okota huyu, sijui huyu huyu, mara mchezaji mwenye ameshajiangalia keza kule anaisha, anaangalia timu fulani iko na akicheza kule watu 18 ndio wanamuona, anawaambia tu bwana mniite na mimi pale. Sijui wenye Simba iko nao sasa hivi. Hakuna wachezaji wenye Simba iko nao quality. Na ndio maana hata majezi hazitoki.
Ndio.
Na unaona hata ile goli tatu jana walifungwa, tumeirudisha leo. Na ile goli tatu walifungwa jana, Mwarabu ameuliza watu wote wanajaa, ni kwa nini wamelipa pesa ngapi? Akamwambia wamelipa 3,000. Ah, 3,000 ni sawa sawa na ngapi hivi? Tatu. Ambaye basi tuwafunge ile tatu tu.
Eh bana.
Yaani walifungwa goli tatu na buku tatu zao zile za kulipisha.
Wamefungwa kwa mujibu wa kiingilio chao.
Yes, na ndio maana hata TP naye tunamrudishia leo ile tatu tu. Na anapata bahati kwa kurudisha kale kagoli kamoja. Yaani sisi tulikuwa na hasira da. Kivipi kwenye uwanja mfunge demu wetu na sisi pia? No, hawezi kumfunga baba.
Mfunge?
Mfunge demu wetu na sisi tufunge. Hizo pesa za mama nani angezichukua? Zinaleta hasira hizo. Hizo pesa hata kwenye historia baba, kwenye historia ya watoto wetu wa kesho sisi. Ile pesa itaongelewa. Kuliwahi kuja timu mbili hapa Tanzania zilikuwa zinacheza mashirikisho za nje, nani mashindano ya nje. Timu ilianza ya kwanza ilikuwa Simba. Mama akaweka rais alikuwa mwanamke. Hii itakuwa historia kwa watoto wetu. Kama leo unaweza kusikia wanasema Yanga ili participate kwenye nani ya kuchukua sijui uhuru nini. Na ndio maana tena tutasema da, hii mama aliwahi kuweka milioni 5 kwa kila goli. Timu zote mbili Yanga na Simba itacheza. Na zote zitacheza na timu kubwa. Raja Casablanca ni timu kubwa. TP Mazembe naye ni timu kubwa. Lakini nani amechukua hizo hela za mama za rais? Nani? Mama yetu Samia. Kazi unaifanya ni kubwa sana. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya sita Yanga Afrika milioni 15 zinaingia kwa kese. Amina, amini. Baba, sina mengi ya kusema, ni hiyo tu. Mama Samia, shukrani. Hizo pesa, kula pesa za rais sio utani. Ila mama jana alichungulia akajua kwa Raja Casablanca watu Ile hela zilikuwa za Yanga tu.
Eh bana. Mama alikuwa ashajua.
Mama alikuwa shajua. Alijua kwa Raja Casablanca hawatoi.
Basi watu watupie salamu TP Mazembe huko katika mchezo wa marudiano kupitia Bongo 24.
Ndio naweza kaambia tu TP Mazembe, unajua TP Mazembe wanajiita hao ni kunguru nyeusi. So wakati wote watakuwa nakutana na Yanga, unajua kama Yanga inabadilika. Inakuwa kama eagle.
Eh bana.
Eagle. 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 Yaani eagle hewani inaweza kumchukua hata ule kunguru.
Ndio.
So unaelewa hicho?
Hewani juu kwa juu.
Juu kwa juu na anapanda naye. Najua yeye hapo. Hapo Simba atoboe kwa huyo jamaa.
Acha bwana.
Kwa huyo TP Mazembe Simba atafanya je atoboe yake. Lakini eagle ametoboa. Najua nakwambia kunguru tumemchukua tumemtupa. Yaani kunguru si kama eagle, eagle. Kunguru kuna. Sasa eagle ikakuja juu yake
Dada begi.
tatu. Timu na yani huyu TP Mazembe leo anajiuliza nili kama ile nyimbo ya Harmonize ilitoka. Ameroa, ameroa, amenyeshewa na mvua. Makolo wamerewa na TP, wamenyeshewa na mvua. Tena wamejikosea. TP Mazembe tungewafanya hata ndugu yetu sometime kwa sababu kuna Wakongo wanacheza ndani na Yanga kuna Wakongo. Wangelikuja na ile jezi yao ya white black mashabiki.
Kule kwenye walikuwa juu kule, sio walikuwa kama bendera za Kongo. Tungeona hata tungewafunga moja. Kwa sababu tunaona hawa TP Mazembe hawana huruma na sisi.
Ndio.
Ila tulikuja kumbuka kitu, kumbe hawa jamani wa ndugu na wale wamewapatia kwanza striker.
Wakajiponza.
Wamewapatia kwanza striker, tulikumbuka hiyo. Tukakumbuka tena kuna nani fulani hivi walifanyaka mashindano fulani hivi ilikuwa ya Simba. Wakamwalika yule yule TP Mazembe. Sio nakumbuka hiyo.
Ndio.
Sasa tukaona tena juu pale kwenye jukwaa kuna jezi la nyekundu na nyeupe, basi kina Mayele walikuwa wanafuata wakiangalia wanasema hawa shenzi hawa, subiri tutawaponda wote wote. Ndio maana ile goli tatu zimewakula. Yaani zile pale kuna goli la TP Mazembe, kuna goli la Simba, kuna goli la ile Royo, sijui Royo, ile Royo ile ni mfungo ile mtu mmoja huko.
Yeah.
Yaani tumelipiza zote pale babu.
Bana.
Yaani hakuna cha kuongea. Na tukienda Lubumbashi si pia wenyeji. Mimi mwenyewe ndakuwa Lubumbashi hapo.
Bana.
Bakosala nga nini? Yo koyebisa nga nini? Eza mboka na biso tuti.
Bwana.
Kongo eza ya biso nyonso. Yo ko intimider nga te na Kongo. Oko intimider mutu ya Yanga te na Kongo. Kongo pia kule kuna wana Yanga sana tu mtupu.
Wengi.
Pale Lubumbashi njo kwao na Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Unajua atawatoboaje? Unajua tutawatoboaje? Na kule yuko tunaweza sasa Yanga ya nje njo balaa. Hata wale Waarabu wale hawangetufunga. Ni mistake tu kidogo. Lakini Nabi akaangalia ile mistake, kumbe natakiwa tuanzishe huyu Msondo Ngoma, Lomalisa, balaa. Thank you bana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Kutana shabiki hapa kutoka Kongo na anasema wakienda kule Kongo Yanga kama kawaida ni kwao, ni kwa kina Fiston Kalala Mayele, TP Mazembe hatatoka. Yanga ni Eagle, TP Mazembe ni kunguru ambaye amechukuliwa angani. Eh bwana.
Yes.
Noma.
Thank you Jimmy Manzaka, ni follow Instagram, YouTube, angalia nyimbo zangu hapo, andika Jimmy Manzaka utapata mfalme wa rumba, msanii wa Yanga. Yanga lilia Yanga Afrika. Sauti imeenda baba, nimelalamika sana. Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto. Yanga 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 Afrika.
Ewa, hii ni Bongo 24.